Lakini yeye ni pocha mzuri.
Kama akipikiwa vile vile. Kwa sababu hata ukipikiwa kama unaweza kula vizuri unalamba tu.
Akipikiwa kama una watu Yes, kama una watu ambao wanaweza kukusaidia kutengeneza nafasi za mabao, ni finisher mzuri, speed aliyokuwa nayo, energy, afu pia ni bado kijana mdogo jue.
So afu kuna Jonathan Sowah, unajua pia yupo pale, atakwenda pale Jangwani. Kwani
Yule mwamba sidhani.
Hiyo dili ngumu.
Eh?
Hiyo dili ngumu.
Ah ah. Dili ni ngoja kwanza Mwayombo.
Sowah.
Ile maana saizi tena umetugeuzia kibao. Wewe si ndio jana mkuja kutuambia habari za Sowah?
Nilikwambia hiyo dili bado. Dili ya Sowah.
Eh.
Yaani mchezaji kutoka Singida Black Stars ambaye mimi nina uhakika ameshasinya Yanga wakati huu.
Eh.
Arthur Bada. Mtu mwingine anayefuatia ni ule Mtanzania yule Kevin Nashon.
Na
Hebu ngojeni kwanza. We, Modric wa Hafia. Modric wa Hafia.
Yule bado. Bado.
Na hisi huyu mchezaji ndio watu wanaomuongelea hapa.
Bado. Damaro.
Yes.
Yule bado. Huyo Sowah si alivuruga fainali, kwa hiyo kuna watu wamegawika pale. Anaweza katua, sikatai.
Yaani alivuruga fainali gani?
Kwani wewe ukuona kile alichokifanya? Sasa watu wanaogopa.
Kile cha kadi nyekundu?
Yes, tunaweza tukamchukua huyu afu akaanza kuwa bondia huku.
Hamna.
Eh?
Si anashepiwa tu.
Eh?
Unamshepu tu.
Sasa kwa vigogo waligawika. Kuna watu walikuwa wanasema aje, kuna watu wanasema hamna, huyu hapana. Eh? Ila kutoka kwenye ile timu kwenda hivi ni fresh tu, yani mwenye ile timu kule haona baya.
Kwa hiyo anaweza akaja. Anyway, anaweza akaja alafu mdirisha dogo tukamrudisha tu, kwani shida iko wapi?
Atusubiri.
Saa 10.
Nitahakikisha.